Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Nachukua fursa hii nikiwa kama mkurugenzi wa Abu Jadawi Islamic Dua Center kukujulisha ndugu mtazamaji juu ya dua ambayo tunataraji biidhnillahi alkarim kuifanya tarehe 19 Jumapili ijayo. Dua hii itakwenda kwa unwani ya Welcome Ramadhan. Lengo ni kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini ni dua ambayo itaambatana na zoezi la chale tochi, kama ambavyo tumekuwa tukikujuzeni kupitia chaneli zetu mbili, ya kwamba tutafanya operation ya chale tochi, kadhalika operation ya chale wanga na chale giza, lakini pia tutatoa mafuta ya radi ambayo yanakwenda kuzifichua chale tochi zote zilizoko katika mwili wako, kadhalika kuzifichua chale wanga na chale giza. Na mimi ninaamini biidhnillahi alkarim, kila atakayefuata maelekezo anakwenda kushuhudia chale alizochanjwa, bakora za kichawi alizopigwa, kadhalika mihuri ya kichawi aliyopigwa kupitia mafuta hayo ya radi. Mafuta hayo ya radi tutatoa kwa sadaka ndogo tu, shilingi 10,000. Na ukilipia shilingi 10,000 kwa ajili ya kupata mafuta ya radi, utafanyiwa operation chale tochi bure kabisa. Lakini pia tarehe 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutatoa maul mubaraka, maji ya baraka, ambapo ndani yake kuna mchanganyiko wa aina 7 za maji. Aina ya kwanza ni maji yanayotoka katika Majma'ul Bahrain, makutano ya bahari mbili kutoka South Africa. Na makutano ya bahari hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an aliposema, marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kitu kinachozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwa lengo la kukisapoti na kuonyesha kwamba ni katika muujiza, basi ndani yake kuna baraka. Kwa hiyo Majma'ul Bahrain yana baraka kubwa, na kitu chenye baraka lazima kitaondosha uchawi, kitaondosha nuksi, kitaondosha mabalaa, lakini kitafungua mafundo yale ya kichawi. Aina ya pili ya maji ambayo yameingia katika Maul Mubaraka ni maji ya bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa na maswahaba, ya Rasulallah, inna narkabul bahar, hakika sisi tunasafiri safari za baharini, wa nahmilu ma'ana alqalil min alma, na tunabeba maji machache, intawadhana bihi atashna, tukiyatawadha hayo maji machache tutaathirika na kiu. Afanatawadhau bima'il bahar, ya Rasulallah, tunaruhusiwa kutawadha maji ya baharini? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni safi na mzoga wake ni halali. Na wanawazuoni wakafanya utafiti usafi wa maji ya bahari, wakasema yanamsafisha mtu kwa ajili ya kuswali, lakini pia yanamsafisha mtu kutokana na uchawi, hasadi, vijicho na mambo mengine chungu mzima yanayoweza kuharibu maisha. Kwa hiyo aina ya pili ya maji ambayo imeingia humo ni maul bahar. Lakini aina ya tatu ya maji ambayo yameingia katika maul mubaraka ni maji yanayotoka katika kisima cha Mwanga Pwani kule Zanzibar, kisima ambacho kina maajabu mengi kama ambavyo tutakazungumza katika siku zijazo insha Allahu Taala. Lakini aina ya nne ya maji ambayo yameingia katika maul mubaraka ni maji kutoka katika chanzo cha mto Naili katika ziwa Victoria. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebarikia maji yanayotokana na mto Naili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Israi na Mi'raj, alionyeshwa mito miwili ya nje na mito miwili ya ndani. Akamuuliza Jibril alaihi salam, ya Jibril, hii mito miwili ya nje ni mito gani hii? Jibril alaihi salam akamwambia ni mto Naili huo.
Kwa hiyo mto Naili ni miongoni mwa mito ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia aina ya tano ya maji ambayo imeingia katika Maul Mubaraka ni maji ya Zamzam, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzamu yanafanya kazi kulingana na nia ya mtumiaji. Ukiyatumia kwa ajili ya maradhi utapona. Ukiyatumia kwa ajili ya kuondosha nuksi, nuksi itaondoka. Ukiyatumia kwa ajili ya kung'arisha nyota, nyota itang'ara. Ukiyatumia kwa ajili ya kurejesha mvuto, mvuto utarejea. Ma'u zamzama lima shuriba lahu. Mtume anasema maji ya Zamzam yanafanya kazi kulingana na nia ya mtumiaji. Lakini aina ya sita ya maji ambayo yameingia katika Maul Mubaraka ni maji ya mvua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanazalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Na kama nilivyosema, kitu chochote kilichobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kikienda mahala ambapo pana sihiri, pana uchawi, uchawi utaondoka. Pakienda mahala ambapo pana hasadi au vijicho vitaondosha. Lakini kadhalika maji haya ya mvua yana uwezo wa kuondosha maradhi. Tena tumeyakinga bila kugusa kwenye kitu chenye bati, tumekinga kwa kitu cha plastiki. Na kuna siri kubwa ukiyakinga maji kwa kitu cha plastiki kisiguse bati. Kwa hiyo maji ya mvua pia yameingia humo. Lakini aina ya saba ya maji ni maji ya dafu. Hata ukiingia Google ukaandika ma'u jauzil hindi, watakuletea siri iliyojificha kwenye maji hayo. Na ni maji ambayo hayajawahi kuwakiwa na jua. Na jua likipiga lilipiga kwenye gamba tu, lakini maji yenyewe jua haijalifikia. Kwa hiyo aina saba za maji zimeingia katika Maul Mubaraka. Tunakusudia tarehe 19 Jumapili ijayo kuyatoa maji haya kwa sadaka ndogo kabisa, shilingi 3,000. Almuhimu ni kujitahidi kuthamini jambo ili jambo nalo lipate kukuthamini. Tukutane tarehe 19 biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.